Okay, swala la Mac Voice pamoja na uongozi wake wa zamani Next Level Music ambayo inasimamiwa na mkurugenzi wao ambaye tunafahamu Vanny Boy, Rayvanny Chui. Sasa bwana, ili swala linaonekana hata maproducer waandaaji wa muziki wameonekana kuliingilia kati. Tunakumbuka kwamba by that time nani huyu Mac Voice aliweza kupata interview na miongoni mwa kituo cha urushaji wa matangazo hapa Tanzania, na aliweza kutoa miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yakiendelea pale katika uongozi wake huo wa Next Level Music, na kudai kwamba mambo yalikuwa muda mwingine haendi vizuri, anakosa pa kulala, wazazi, bi mkubwa ama familia ikiumwa, support haitoki kabisa kwenye uongozi. Alikuwa ana department, umeona bwana, hata mambo ya usafiri. Sasa ni issue ambayo kifupi ilishika hisia za watu wengi sana. E bwana, sasa mtayarishaji na mkongwe wa muziki kutoka hapa nchini Tanzania, hapa tunamzungumzia Bob Manecky, ni miongoni mwa maproducer ama waandaji wa muziki ambao ni wakubwa, wameacha jina lao katika legacy ya muziki wa Tanzania. Umeona bwana, ni miongoni mwa maproducer ambao tayari wamekwisha tengeneza legacy kupitia jina lake. Sasa kupitia Manecky bwana ametoa sababu kwa wasanii ambao wana ndoto na wanaamini kuingia kwenye record label na ambao tayari wamekwisha ingia kwenye record label. Unaona haya malalamiko yote ambao Mac Voice ameweza kuyatoa hapa, bwana Manecky ameweza kutoa ufafanuzi. Manecky bwana amekuja na mambo makuu matano, lakini katika mambo makuu matano si tunataka tupite na mawili ambayo yenye mashiko kabisa Manecky ambavyo ameweza kuelezea. Sasa katika mambo matano ambao Manecky ameweza kuwajumuisha, sisi tunachukua lile la pili. Umeona bwana, according na producer Bob Manecky anasema ya kwamba unajua wasanii wengi wanahisi kwamba wakishaingia kwenye record label basi maisha yao yanaenda kubadilika. Yaani matarajio ya wasanii wanahisi kwamba label zitawafanikisha wao wafikie zile achievement, matarajio makubwa. Anasema kwamba wasanii wengi wanaingia kwenye lebo wakifikiri, umeona bwana, maisha yanabadilika automatically. Yaani wasanii wengi wa muziki wa Bongo Flava ambao wapo ndani ya lebo, ambao pia bado hawajapata bahati ya kuingia kwenye record label yoyote ile, wanaamini ya kwamba ukishaingia kwenye record label basi maisha yako yanaenda kubadilika. Sasa Manecky ameweza kusema ya kwamba, anasema kwamba lakini ukweli lebo ni biashara, ina invest pale inapoona return na sio ignore. Wala familia ya msanii kama lebo ni ndogo au haina mtaji mkubwa, hata kama wanataka kusaidia wanaweza kushindwa kifedha. Umeelewa bwana? Yaani Manecky anamaanisha kwamba hizi record label wao wanawekeza kwa msanii pale wanapoona tu ya kwamba wanaona return. Umeelewa? Kama msanii aoneshe return basi wao inakuwa ni ngumu, kwa sababu ile ni biashara. Wao wenyewe wanategemea fedha kutoka kwako wewe. Kama wewe hufanyi vizuri basi kuna vitu atashindwa kukusupport wewe hapo. Umeona bwana? Kuna vitu ambavyo utahitaji kutoka kwenye uongozi. Umeelewa bwana? Na kwa sababu wewe bado hauachieve chochote, uingizi chochote. Hapa nakumbuka Mac Voice aliweza kusema kwamba alipokuwa anaenda kuomba pesa, alipokuwa anaenda kumuomba pesa big boss wake Vanny Boy, kwamba muda mwingine anamwambia kwamba hela hakuna, wewe uingizi chochote. Hichi ndio kitu sasa hapa Bob Manecky anachoenda kukielezea. Umeelewa bwana? Huenda Mac Voice alikuwa aingizi chochote, umeelewa? Ni kitu ambacho kilichokuwa kinafanya kwamba yeye aingizi pesa. So ni ngumu sana uongozi, umeona record label, utakuta record label zingine hazina uwezo wa kifedha, bado zinajitafuta. Umeona bwana, kwa ni ngumu sana kwa sababu wewe hauna input, hauingizi chochote. Umeona bwana, na wakati record label wao wanataka kuona return yako na sio no, umeona bwana. Sasa hapa producer Bob Manecky ameweza kuliweka swala kabisa ile kwamba wasanii wengi wanaingia kwenye record label wakifikiri maisha yanaenda kubadilika automatically, lakini sio ukweli. Sio ukweli hata kidogo. Sasa Manecky bwana hakuishia hapo. Na katika pointi yake ya kwanza kabisa nimeamua kuchukua ya pili na ya kwanza. Manecky akasema kwamba swali la kwanza, je, mkataba unasema lebo inatakiwa kutoa nyumba, allowance ya chakula, msaada wa kifamilia ama dharura za kiafya? Akasema kwamba kama haijaandikwa kwenye mkataba kisheria, lebo haina wajibu wa kuinvest katika hizo shughuli zao, ila record label ina invest kwenye muziki tu, studio, sio kwenye maisha binafsi ya msanii. E bwana, hapa maana yake sasa ile swala sasa pia la Mac Voice akabidi kuliingilia kati na kuliweka wazi kabisa. Yaani narudia kwamba hapa Bob Manecky amesema kwamba swali la kwanza, je, mkataba umeona wa record label unatakiwa kutoa nyumba? Hivi kama mkataba Kwenye mkataba pale hakuna sehemu ambayo inaonyesha wewe utapewa nyumba, basi usitegemee kwamba Utapata nyumba. So itakuwa hiyo ni wewe binafsi sasa utaamua uishi vipi. Lakini pia akasema kwamba allowance ya chakula, yani mambo mazima ya chakula. Kama mkataba au kuorodhesha mahitaji ya chakula utakuwa na gharamia wao, basi hivyo vingine haviwahusu. Wao wanadili kwenye mziki wako tu kuhakikisha kwamba umeshuti, una rekodi, umeona mazingira yako ya kurekodi na kushuti na kwa mazuri. Hapa Maneke anasema kwamba msaada wa kifamilia. Kama katika mkataba agreement kwamba record label haitokuwa inadili na familia yako zaidi ya wewe tu, basi usitegemee kwenye issue za kifamilia uongozi wa record label utaweza kukusupport kwenye masuala mazima ya kifamilia, labda utokee ule uungwana, utu. Sisi ni binadamu, tunakuwa tuna mioyo. Of course Maneke hapa ameweza kuweka sawa, lakini anasema kwamba dharura za kiafya, issue nzima za kifamilia, hapo kote kwenye familia utakuta labda mjomba anaumwa nini. Je, mkataba ulisema ya kwamba utahudumia familia yako? Kama hakuna, basi it means kwamba hakuna malalamiko. Akasema ya kwamba hapo ndo akamaliza kusema kwamba kama haijaandikwa kwenye mkataba kisheria, lebo hana wajibu, lebo haina wajibu. Sasa bwana huyu ni miongoni mwa maproducer wakubwa kabisa ambao tuko nao hapa Tanzania, huyu Bob Maneke. Hili ni darasa tu la sakata la Rayvanny na Mac Voice ambalo aliweza kulitoa. Ni shule ndogo tu. Ukiangalia huenda ni kweli unaweza kumlaumu Vanny Boy, Rayvanny, umeelewa? Lakini mkataba ambao Mac Voice aliweza kusaini au kuwa na hizi agreement, au kukuwa na vipengele hivi kwamba familia ya Mac Voice ikitokea imepata dharura ya kiafya basi itahusika. Huenda katika mkataba havikuwepo. Umeelewa? Ehe, Rayvanny Chui alikuwa anasimamia katika issue nzima ya mkataba. Ehe, sijui mnani mjomba kwa no. Wao wanadili na msanii, msanii amerekodi vizuri, umeona? Ameshoot video kali, na kama mkataba haukuwepo na sehemu labda ya msanii kulala, usitegemee kwamba record label itakuwa inahusika hivyo. Huenda mkataba wa Mac Voice ulikuwa hausupport hivi vitu. Of course ni issue ambayo tulikuwa tunapita na Bob Maneke, ni miongoni mwa topic kubwa ambayo imeibua hisia za watu wengi sana. Bob Maneke akaona ingilie kati na kuliweka ile swala fresh kabisa. Ni hapa Dimswati Msafi kwenye round up ya Fim Online, tukaona tuje tupite hii swala tuliweke clear kabisa, umeelewa bwana. Sometime Mac Voice amesikika ndio, lakini pia mkataba Mac Voice angeenda na mkataba pale, tuone hivyo vipengele vipo, ili tujue kwamba tunamlaumu nani kati ya watu wawili. Of course shout out za kutosha ziende kwa cameraman Joe X ambaye yuko behind of the camera kwenye round up ya Fim Online. Subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili uweze kupata zile taarifa zote za kiburudani, lakini pia comment yako ni muhimu. Mimi naitwa Dimswati Msafi na hii hapa ni round up ya Fim Online. Mpaka pale baadaye, bye bye.